Kuna huyu mdada ambaye amekuja mpya kama ana mwezi au miezi 2, tuseme ana miezi 2 3 katika unit yetu. Ni mdada wa Kiafrika, ametokea Ghana. Huyu mdada tangu amefika katika unit yetu amenifundisha vitu vingi sana na amenifanya ni reflect maisha yangu kipindi ambacho mimi ndo kwanza nimeingia jeshini, kipindi ambacho mimi ndo kwanza nimefika kwenye unit yangu mwaka 2024. Umeona, mara ya kwanza nafika 2024 nimefika kwenye unit yangu. Umeona, kufika kwenye unit yangu nimepitia vitu vingi sana, changamoto nyingi sana, nyingi sana, na ubaya wa maisha ya mtu sio kila kitu unaweza ukakiona kwenye video, right? Kuna vitu vingine unapitia tu unakaza moyo, unapitia, unasonga mbele kama mwanaume, kama binadamu, you don't share everything. Lakini kuna changamoto sana nyingi sana katika jeshi la Marekani watu wasichokijua, na changamoto kubwa sana hasa hasa kwa watu ambao wa Afrika ni ile kuwa na confidence, kupata confidence kwamba kufeel kwamba yes, I have a voice katika hii group la watu, yes, na uwezo wa mimi kuongea, na uwezo wa mimi kujitetea, na ni, labda like people sometimes they try to put you in a situation kwamba kuangalie unaweza kujitetea kutoka katika hizo situation. Na I have good IQ, naweza kujifunza, naweza kukua, naweza kuwa mwanajeshi mzuri, like you have a good potential. Waafrika tupo vizuri sana hivyo, lakini changamoto inayotukuta Waafrika ni ile kama sijui nisemaje, sitaki kusema ni ubaguzi completely, ni ile tunakosa mentor, tunakosa mentor. Kwa sababu gani nasema tunakosa mentor? Pengine huo kukosa mentor ni lugha nzuri na najaribu kuongea hapa uweze kuelewa ni kwa sababu gani. Huyu dada alipofika katika unit yetu kama miezi 3, ni mpya. Mimi nimefika katika unit karibu na miaka 2 sasa hivi, ni mgeni, nimejifunza vitu vingi sana, nimekuwa like I've learned so much to the point huyu mdada alipokuja mgeni na muangalia yeye ananikumbusha mimi nilivyofika mara ya kwanza kwenye unit yangu kama Mwafrika. Umeona, na accent yangu nzito, sometime watu hawanielewi, sometime wananielewa or wherever. Umeona, si najaribu kujifunza vitu, sometime watu hawataki kunielezea vitu kiundani, like wherever. Tunakuelezea ukielewa, usipoelewa we don't give a f, right? Hizo changamoto zote tumepitia, umeona. So unavyomuona huyu mdada mpya katika unit yangu anakuja, najaribu kumkaribisha, namuona mkimya, anakaa kivyake vyake, lakini najaribu kula kumfanya labda, hey, you are my sister bro, we all come from Africa. Umeona, siwezi nikakuacha. Mimi nikimwona Mwafrika mwenzangu nafurahi sana kumpa knowledge, nafurahi sana kumfundisha vitu ambavyo mimi mwenyewe nilipitia, labda nilipata wakati mgumu kujifunza, nimetumia nguvu kubwa sana kujifunza. Najaribu kumfundisha yeye huyu mdada kwa njia rahisi sana, like so she doesn't have to stress out, kwa sababu mimi nilipofika nilikuwa sina mentor, nilikuwa sina mtu wa kunishika mkono. Sasa hivi nimefika katika level ambayo naweza kumshika mkono mtu mwingine. So huyu dada yupo kwenye unit yetu, platoon moja naye, squad PSG mmoja, squad leader mmoja. Guess what? Akiwa na swali, guess what? Akiwa na swali anaogopa sometimes anashindwa, unamuona kabisa anaogopa kuuliza, yani unamuona kabisa anatamani kuuliza, lakini unajua guys, kama haujawahi kuishi ughaibuni unaweza usinielewe topic na kitu nachotaka kuongea hapa, lakini kama ushawahi kuishi ughaibuni, umeishi katika mazingira mbali na nyumbani, mbali na watu uliowazoea, mbali na lugha uliozoea kuongea, unaishi wamezungukwa na watu ambao wa rangi tofauti, race tofauti, wazungu. Sometimes inaweza ikawa intimidated, especially kwa private mgeni kufungua mdomo wako kuuliza. Unaona private wengine wazungu wanauliza, lakini wewe kama Mwafrika unaogopa kuuliza kwa sababu unajihisi labda unaweza ukauliza swali la kijinga, au unaweza ukauliza swali ambalo likawa watu wengine wakakuona huyu anauliza maswali gani. Don't worry about other people how they gonna perceive you. Hiyo ndio ushauri wangu, lakini nataka kuongea hapa ni kwamba huyu mdada namuona kabisa anapata nafuu kuniona kwamba hey, I have a brother.
Nina kaka ambaye Mwafrika mwenzangu, yes, mimi toka, yeye katoka Ghana, mimi toka Tanzania, lakini as a Africa and Marekani we are brother and we are sister. Tukirudi Afrika ndo tutaweza tukasema hey, wewe Mghana, wewe Mkenya, wewe nini, lakini tukiwa Marekani, tukiwa West countries, we are just brothers, bro. So namuona kabisa anapata unafuu kumuona na kaka yangu pale. Baada ya kumuuliza mzungu au kumuuliza mtoto kiongozi wa kizungu, naweza nikamuuliza Mshana and she feels so comfortable kuja kwangu mimi, "Mshana, why they doing this, how to do this, how, okay, Mshana, I have a question." Like I feel so happy kuwa pale kwamba nina uwezo wa kumwelezea dada yangu wa Kiafrika katika lugha nyepesi ya kuelewa, kipindi ambacho mimi nimefika unit nilipata shida sana kujifunza vitu vingi sana. Nimejifunza, yes, I'm a fast, najifunza kwa haraka, ni mwepesi kujifunza, lakini pia nimetumia nguvu sana kujifunza. Umeona? Lakini na furaha kuona kwamba ile elimu ambayo mimi nimetumia nguvu kujifunza, Mwafrika mwenzangu anapata kupitia matunda ambayo mimi namfundisha. Njoo. Kifano leo tulikuwa tunafanya tulikuwa tuna move matrela na nini. So mimi rank yangu niliyofika hapa, nimefika hatua ya kwamba ni kama kiongozi fulani, sio kiongozi rasmi, sijapewa majukumu rasmi ya kiongozi, lakini kwa elimu nilokuwa nayo na rank nilokuwa naivaa naweza nikastand kama kiongozi ikiwa labda masajenti hawapo, NCO hawapo. Nilikuwa ni specialist. So kuna ma specialist ambao ni masenior kina sisi tunaelewa vitu na kuna wale private ambao wamefika wapya. So huyu dada ni mgeni pamoja na makundi wa private wengi. Tuna move ma trailer na nini, tunafanya hizi mission. Sasa mimi ni I'm just moving, I'm dude, nipo na ma senior ma specialist, tupo hapo karibu miaka 2 miaka 3, tunajuana wenyewe, tuna move, tuna nini, tunatoa direction, wewe nenda kufanya hichi, wewe nenda kufanya hichi, nenda kufanya hichi, umeona, wewe private njoo hapa, nenda kufanya hichi wewe, umeona, tunakuwa kama viongozi. So huyu dada unamuona kabisa anapata nafuu kuona hajaelewa kitu, kulikuwa kuna trailer tuna move hivi, hajaelewa, akasubiri mpaka tumemaliza, nimefanya ile mission na nini, tumekamiliti, umeona, nimemaliza ile mission kila kitu, akaniita, "Mshana, I have a question. Can you explain to me like the A, B, C, D?" Nikamwambia, "Okay, too easy. Too easy, sister. I can explain to you even 100 time. Hata mara 100 ukitaka mimi nikuelezee mara 100, nipo hapa nitakuelezea hata mara 100 ili mradi wewe mdada wangu wa Kiafrika uelewe." And I feel so happy kwamba kumuelezea mdada wa Kiafrika. Kwa muda mwingine naweza kumuelezea mtoto wa kizungu nikamfundisha ni kama kiongozi chake, lakini sisikii furaha the same way inavyofikia furaha kumfundisha dada wa Kiafrika au Mwafrika mwenzangu ambaye amekuja katika unit. Mwambia wao, njoo. This is how you do A, B, C, D. Ukitokezea tatizo hili una fix hivi, ukitokezea hivi unamfundisha 101 A to Z. Sina kitu ambacho ninachomficha, namfungulia. Wazungu sometimes wanajaribu kufundisha, lakini ile kama ni kama wataki, wanataka hivi, lakini this is the reason why probably nitaendelea kukaa jeshini kwa sababu I want to be that a teacher, that a mentor kwa Mwafrika mwingine, kwa mdada wa Kiafrika, kwa mkaka wa Kiafrika ambaye amekuja Marekani mara ya kwanza, amejiunga na jeshi la Marekani, hana uelewa jeshi linavyo navigate, hajui atafika wapi, atafikaje mbali, atapandaje renki. Don't worry, I will be there for you, big brother. Alright guys, mi niende nyumbani, mi nataka niongee na nyinyi kitu kidogo. Yeah, I feel so happy to be like that big brother for my African siblings, my African brother and sisters who they just joined the army, they just joined the military. Yeah, your big brother's right here, bro. Whenever you need, I'm right here.